Tumefika Chanika, mtaa wa Kwangwale, eneo ambalo kumetokea tukio la kupoteza watoto wawili ambao wamepoteza maisha kwa kupewa sumu na baba yao. Walikuwa ni watoto watatu ambao walipewa sumu na baba yao na wawili ambao wamepoteza maisha, mmoja ambaye hali yake ni mbaya na anaendelea na matibabu hospitali, lakini baba yao mzazi baada ya tukio hili yeye alienda kujidumbukiza chooni kwenye shimo la choo, na baada ya kudumbukia kwenye lile shimo la choo alikuja kuokolewa na wasamaria wema ambao walimpeleka hospitali, na baada ya kuendelea kufanyiwa matibabu ya huduma ya kwanza aendelea kushikiliwa na kituo cha polisi. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, tumefika hapa kama wanaonekana kwa nyuma, akina mama wakiendelea na shughuli za msiba, na tumefika hapa kwa ajili ya kusikia kila ambacho kimejiri na kila ambacho kimeendelea hapa. Endelea na sisi. Nipo na jirani ambaye ameshuhudia tukio hili la mama ambaye amewapoteza watoto wawili, lakini mmoja akiwa kwenye hali mbaya akiwa anaendelea na matibabu, na baba yake akiwa ameshikiliwa na polisi kwa kusababisha hili tukio. Mama, pole sana.
Asante, ni kweli huu msiba umetokea, umetuumiza sana. Yaani ni tukio ambalo ni kubwa limetokea hapa mtaani kwetu, mtaa wa Kawangware. Mimi naitwa Halima Hamisi. Yaani kusema kweli hii hali tumeipokea, tumeumia sana. Hawa watoto wawili kinachosemekana baba amewapa sumu. Ilikuwa nia yao ajiue pamoja na watoto wake, lakini wale watoto wadogo wamewapa sumu. Baadaye yeye akaingia kwenye chemba la chooni kwa kujua kuwa na yeye anapoteza maisha, lakini kwa uwezo wa Allah yeye akawa amebaki na yuko hospitali. Kwa hiyo tayari kashikiliwa na polisi. Mtoto mwingine yuko hospitali, hali yake si nzuri. Hiyo yote tunaomba dua Mwenyezi Mungu amweke salama, lakini tumeumia sana.
Pole sana.
Asante.
Labda wewe kama mwanamke, nafasi ya mama ambaye watoto wake wawili tayari wameshaondoka, huyu ambaye amebaki na hali mbaya, kama mama umelipokeaje hili?
Kwa kweli naumiza sana. Yaani naumiza sana. Mimi naona huyu baba angewacha watoto wake kwa bibi yake, asingewachukua watoto. Ni hali ambayo inatuumiza sana sisi wakina mama. Yani mimi kwa maoni yangu nasema mama, hata kama utashindwa maisha, bora ubebe watoto wako, au kama watoto umemkabidhi mama, waache watoto wake kwa mama, usiwachukue. Waache, hata kama mzazi atasema naenda kuwachukua watoto nikatembee nao kwenye sikukuu, ni bora ukatae sasa, kwa sababu hali imekuwa ni mbaya. Ndio hicho tu maoni yangu.
Sawa, labda kumbe watoto walikuwa kwa bibi yao kabla hili tukio lote halijatokea, walikuwa hawaishi na baba yao na mama yao.
Walikuwa kwa bibi yake. Walikuwa wanaishi kwa bibi yake. Kwa hiyo jana imetokea ndo anasema ngoja nikale sikukuu na watoto wangu, kwa ndo kuwachukua wale watoto. Sijui ndo kitu gani kimemkuta, hatujui. Siri anaijua yeye mwenyewe na Mungu wake peke yake.
Bana, pole sana mama.
Asante, nashukuru.
Okay, sawa. Tunaendelea kuzungumza na baadhi ya watu ambao wako hapa kwenye huu msiba, na unaweza ukaona majonzi ya watu ambao wapo, lakini hali ambavyo iko tulivu kabisa. Hili ni tukio la kusikitisha sana. Kila mmoja anazungumza kwa upande wake, maoni yake, kila mmoja anavyosema. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na